Kila mtu maarufu ambaye yupo kwenye industry ya muziki ama filamu ama tuseme burudani kwa ujumla huaga na historia yake fulani vya kimahusiano ambayo inakuwa haifurahishi kabisa, kwa sababu huaga wanatokea kwenye maisha ya chini alafu Mungu ana bless, wanajikuta wameshatoboa kimaisha. Sasa yule mtu ambaye alikuwa akiwazingua hapa katikati ambapo walikuwa kwenye low life hapa, maisha fulani magumu, wapenzi waga wanakuaga wana haha sana wanapoona mtu yule amefanikiwa. Sasa hii ni kutokea kwa rapa Swae Lee kutokea nchini Marekani, ambaye yeye pia alikuwa akifanyiwa interview moja hivi kwenye podcast, akazungumza kidogo experience yake ya mahusiano yake kipindi ambapo alikuwa hajatoboa bado. Anasema kwamba alikuwa na mtu wake ama alikuwa na mpenzi wake, lakini ilitokea tu ghafla yule mwanamke akajikuta anamcheat Swae Lee na akaanza kutoka na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa malori. Alafu yule mshikaji ambaye alikuwa anatembesha malori alikuwa anaingiza zaidi ya pesa za Kimarekani dola 12,000 ambayo ni takriban milioni 28 pesa za Kitanzania kwa mwezi. Sasa yule binti alikuwa amerubunika na kile kitu ambacho yule mshikaji alikuwa akiingiza kwa mwezi huo, umeona? Sasa ikabidi tu amdrop Swae Lee alafu aende kwa mshikaji. Wakati huo rapa Swae Lee alikuwa akiishi kwenye nyumba ya producer wake, alikuwa akijitafuta kimuziki kama unavyofahamu. So alikuwa ni mtu fulani ambaye anaungaunga maisha sana. Yule demu akaona, huyu mshikaji mpaka aje kupata hela ni lini? Mimi niendelee kukaa kwake mpaka lini? Nitatoboa na mimi. So akaamua kwenda kujiengusha ama kuweza kujipozesha kwa yule mshikaji ambaye alikuwa ni dereva wa maroli. So Swae Lee akajikuta ameachwa kidesign hiyo hapo. Lakini sasa cha kushangaza ni baadaye Swae Lee alipokuja kuwa blessed, yani baada ya kutoboa kimuziki na kuwa na jina kubwa sana katika upande wa nchi ya Marekani, lakini pia Afrika kwa ujumla, yule binti akaanza kujipigisha simu bwana, anataka kurudi kwa Swae Lee baada ya kumkimbia kipindi ambacho alikuwa broke ama alikuwa hana pesa. Hii ni historia ambayo Swae Lee ameishare. Mimi nataka pia umsikilize kupitia voice hii hapa ambayo nakusikilizisha. Ilikuwa ni interview ya Swae Lee akiwa anabonga na washikaji kutokea all the way from Marekani.
My ex-girl, she broke up with me.
Where she at now?
Why she break up with you?
Where she at now?
Why she break up with you? Come on, let's keep it real. What you do?
Did some dumb shit.
Nah, I'm gonna tell y'all the truth. Like, this shit really got me right early. Like, I'm glad this shit happened to me, like, real early. Like, this the girl I'm just in love with. She a little Scorpio junk. I'm really, come on now.
You know Scorpio's freaky. You know that, right? All right.
Fuck him up. Go ahead. What happened?
She had me whipped. I ain't gonna lie. Boom. It's like one of my first girlfriends. So boom, she came into the crib one day. I ain't got no furniture. We sitting on the floor. Sway, boom.
Okay.
I can't be with you anymore.
What?
Boom. I'm like, huh?
Why?
She left me for this nigga, boom. Get what this nigga did.
Ooh.
This nigga a truck driver, but he making like 7K a month, 12K a month. You know what I'm saying?
Yeah, he get money. Yeah, you ain't doing that.
We in Mississippi. Nah, I ain't doing that. I'm like, how many K's? I'm gonna tell that shit played out though. When you got that vibe, so this nigga had the car, this nigga had the Chevy and shit. Man, she pulling up in that nigga car to my shit.
Bruh, nigga, no nigga, no nigga, no nigga, no bruh, bruh, bruh.
I'm driving that nigga shit around. 3 months later, she like, okay, this really that nigga, I miss you. Dude. I'm like, yeah.
Nah, bruh, bruh, bruh. We sit here telling this nigga like, bruh, you tripping, bruh. Don't park that nigga car over here, nigga. We don't need this nigga come over here doing no dirty shit. You know what I mean?
You got the nigga car?
I'm like 17, 18.
Nigga, he done parked
This nigga got this shit souped up, like parked in
this nigga car.
Yeah,
my crib.
Look.
he on the road being a truck driver.
Okay, hivyo ndo story ambavyo ilikuwa. Anakuambia kwamba baadaye yule binti akaanza tena kumtaka Swae Lee baada ya kuona jamani mwenye mafanikio. Hii inatufunza pia kwa wale ambao mpo kwenye mahusiano ama kwa wale ambao mnahisi ipo siku unaweza ukatoboa kimaisha. Useme usiachane na mpenzi wako bwana, vumilianeni hivyo hivyo, sio baadaye yanatokea mambo kama ya Swae Lee. Yule demu angekuwa amemvumilia sasa hivi, you never know, labda Swae Lee ndo angekuwa naye ama angekuwa ndo baby mama wake, kwa sababu unajua mtu ambaye umetoka naye chini alafu mpaka unakuja kwenye mafanikio upo naye, sio mtu wa kumwachia siku zote. Mimi naitwa Lil CK, nadhani umejifunza kitu hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.